Haleluya. Basi mpendwa, na kusalimia katika jina la Yesu katika siku ya leo. Mungu ametubariki na juma lingine katika hii juma la mwisho, hii Jumapili ya mwisho ya hii mwezi, na jua kwamba Mungu amekulinda na anazidi kulinda. Mungu akubariki sana. Zidi kumwamini Mungu, maana Mungu ako na mipango mizuri na maisha yako. Leo tunaangalia kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari ya kwanza na ya pili ambayo inasema kwamba na YERIKO ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala kuingia. Huo mji ulikuwa umefungwa kabisa. Lakini Bwana akasema na Yoshua akamwambia kwamba tazama, nimeupeana YERIKO mikononi mwako, mfalme wake na hata mashujaa yake. Katika ile juma yale yote yamefungwa kwa kinyume na wewe yakafunguliwa katika jina la Yesu. Yale yote yamefungwa kwa ajili ya wewe yakafunguliwe na ukapata kupata ushindi kwa utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ni kwa sababu YERIKO ilikuwa ni mahali ambapo Waisraeli walikuwa mojawapo ya njia yao kuelekea nchi ya Kanaani, lakini wale wenyeji wakafunga milango ndio wana wa Israeli wasipate kuingia. Lakini Mungu akawapatia Yoshua instructions za kupata kupenya na kuingia katika ule mji ambao ni wa YERIKO, na akamwambia kwamba Yoshua, ni kweli YERIKO imefungwa na hapana anayetoka wala kuingia, lakini nimeutia YERIKO mikononi mwako, na si YERIKO tu, hata mfalme wake na wale mashujaa wake nimewapeana mikononi mwako. Ilikuwa inaonekana kama iwezekana, lakini Mungu akamwambia Yoshua, inawezekana, itawezekana, itawezekana. Yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa hivyo juma hili ambao natamatisha mwezi wa 7, Mungu akaangusha kila kuta ambazo zimekuzuilia kusonga mbele. Mungu akaangusha kila kuta na ukapata kuingia katika urithi wako, ukaingia katika baraka zako ambazo Bwana Yesu amepata kuwekea. Kwa hivyo wana wa Israeli walipewa instruction na Mungu, wakaambiwa kwamba huu mji mtausunguka mara 7. Yaani kila siku walikuwa wanasunguka huu mji, na ilikuwa inaonekana kana kwamba ni jambo la aibu ama jambo ambalo la kiwenda wasimu, lakini lilikuwa ni jambo ambalo ni maagizo ya Mungu. Usidharau maagizo ya Mungu. Yale Mungu atakao kuagiza ufanye, fanya, hata kama anaonekana mbele ya wanadamu kama ya kwamba hayakui na ile hali ambayo ni ya kumaanisha, lakini si vile Mungu atakavyokuambia. Maana walipotii wao waliambiwa zungukeni huu mji, huu mji wa YERIKO, zungukeni mara 7. Na mara ya 7 waliposunguka, Biblia inasema wakaambiwa washangilie. Waliposhangilia, ule ukuta ulianguka, na wakateka nyara wa mji na matajiri yake, wakapata kumiliki. Kumaanisha hata yale ambao unaona mbele zako ya kwamba yatawezekana, yatawezekana kwa jina la Yesu. Kama ni uponyaji kwa maisha yako itawezekana. Kama ni baraka itawezekana. Kama ni ushindi utapata. Maisha yako yatakuwa na amani, kwa maana Mungu anasema kwamba itawezekana. YERIKO ilipozungukwa na wana wa Israeli ilipata kutii, na ule ukuta ukaanguka, na wakaingia katika mji na wakachukua chochote walichokuwa na kihitaji, na maisha yao yakabadilika. Kwa hiyo YERIKO ilikuwa imefungwa kabisa, na wale waliokuwa wamefunga walikuwa na hakika ya kwamba haitapata kupata kupenywa, yaani hawatapata kuingia. Ulikuwa ni ujanja wa kibinadamu, ilikuwa ni akili ya kibinadamu, lakini akili ya binadamu haiwezi fikia akili ya Mungu. Mungu aliwaambia Yoshua na wana wa Israeli, oh, ukuta utaanguka. Na wakaamini na wakakubali kufanya kile Mungu aliwaambia. Kile Mungu amekuambia ufanye, fanya, na utaona ushindi kwa maisha yako. Kwa hivyo hili juma nakutakia kila ukuta ukaanguke ambao Ibilisi amekuwekea. Bwana akaangusha kila ukuta, kila vizuizi viondoke, Kila vikwazo viondoke, kila laana ivunjike, kila magonjwa yapone, kila vilio vikuondokee, kila aibu ikuondokee, kila mashaka yakuondokee. Wale wamekufungia milango, Bwana akaifungue. Wale wamekuchimbia shimo, Bwana akafunike, ukapita kwa salama. Kila mitego umetegewa ipate kuteguka bila kukupata, maana Mungu atakuwa amekupea usalama ya kutosha na kutakia juma la baraka. Yale ukuona kwamba haiwezekani, Bwana amesema kwamba ukuta wa YERIKO ulianguka, na ule ukuta ambao uko mbele zako uanguke katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini hapa Biblia inasema kwamba ni wana wa Israeli, wana wa Israeli wateule wa Mungu ndio walikuwa na hiyo maagizo, wao ndio waliambiwa, si kila mtu. Kwa hivyo maneno haya yanapata kuwa na nguvu kwa yule ambaye anamcha Mungu, yule amemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye Mwisraeli wa sasa kwa njia ya imani, kwa njia ya Kristo Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, ukimwamini, unakuwa mteule, unakuwa mwenye haki, unakuwa mtakatifu. Kwa hivyo siku ya leo, kwanza mkubali Kristo Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwamba yeyote atakayemwamini atapata kuaibika. Hivyo ndivyo imeandikwa kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari ya 17. Inasema kwamba yeyote anayemwamini atatahayarika. Kwa hivyo siku ya leo mkubali Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako na Mungu atakubariki. Sema, Bwana Yesu, nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nisamehe dhambi na makosa, tawala maisha yangu. Namkataa shetani. Kutoka siku ya leo mimi ni wako Yesu. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Kaa kwa Kristo na ubarikiwe. In Jesus' name.